Ujumbe mzito umeenda kuachiliwa na nyanya yake Jeff ama shosho ya Jeff. Kama hujasikia haya, tega masikio nikueleze, lakini kabla, kumbuka kusubscribe, like and share katika hii channel yetu, na ukifanya vile utakuwa umetusupport zaidi sana. Nyanyake Jeff aliweza kuachilia ujumbe mkali na ujumbe ambao uko na uzito, ambao ujumbe wengi labda hawajui, lakini sasa ni vyema ukajua ya kwamba huu ujumbe ulipoachiliwa uko na uzito kivipi. Mnamkumbuka na kila mmoja anajua kuhusu Jeff Mwathi ambaye husemekana ya kwamba aliaga akiwa katika nyumba ya DJ Fatxo ambaye ni mwimbaji mmoja mkubwa katika nchi ya Kenya. Baada ya kifo cha Jeff Mwathi, shosho yake aliweza kuumia sana na kukaa kama mgonjwa, kaa anaumia sana katika moyoni mwake, manake ndiye alikuwa amemlea Jeff Mwathi kwa miaka mingi. Imekuwa ni miaka mingi ambapo alikaa na yeye baada ya mamake Jeff kutoka nchi ya Kenya na kwenda Qatar kutafuta pesa. Hapo Jeff Mwathi akaachwa katika mikono mwa mamake. Hapo basi nyanyake amekuwa akimwangalia Jeff Mwathi hadi huu wakati ambapo ameaga. Ingiwa tu hata kama tu alikuwa yuko Nairobi akifanya biashara zake, alikuwa katika mikono ya shosho yake. Hivyo basi shosho yake aliweza kukwazika sana na hiki kifo na akamwambia Jeff asiweze kupumzika, lakini aweze kudai mpaka ile siku atajua ukweli na kile kilimuua. Pia akamwambia yule ambaye alimuua ya kwamba hakuna siku atapata amani katika maishani mwake na ataishi kutembea akiweza kuona damu mbele zake. Haya maneno yameweza kuaffect sana, na tunajua ya kwamba yule ambaye aliweza kutenda hiki kitendo, mambo kama haya yameanza kumfanyikia, manake hii ni laana direct kutoka kwa huyu shosho yake Jeff. Sijui kama umewahi patwa na mambo kama haya. Kama unajua kuna kuanga na laana, ni vyema ukajichunga na laana ambayo inatoka kwa mzazi, manake itakufuata wewe, familia yako na pia watoto wako na wajukuu. Usipoomba utaweza kufuatwa na haya maneno. Asanteni sana, kumbuka kusubscribe ili ukaweza kupata punde tu tunapoachilia habari hivi sasa.